Kaimu diwani wa kata hii ya Tandika na katibu wetu wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke, waheshimiwa wenye viti wangu wa mitaa na mabalozi wote, assalamu alaikum. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuniwezesha siku ya leo kuwa na nyinyi katika kata hii ya Tandika. Lakini niwashukuru sana viongozi nyinyi ambao tumekuwa wote kuanzia asubuhi katika mitaa yenu kukagua au kuangalia shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Ndugu zangu, mimi nimefarijika sana kwa kuona fedha zinazotolewa na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuzileta katika halmashauri yetu na kuzileta katika kata yetu ya Tandika zimeweza kufanya maendeleo makubwa na maendeleo yameonekana na mimi nimejionea kwa macho. Ndugu zangu viongozi, hiyo ndiyo kazi ya mbunge, kazi yetu sisi viongozi, wenye viti, diwani, mbunge pamoja na nyinyi wajumbe wetu, kuhakikisha zile fedha ambazo zinatolewa na serikali zinatekeleza miradi iliyokusudiwa. Nimetembelea mradi wa barabara, nimeona changamoto ya mitaro ile ya mifereji, nimeiona kwa macho na si kwa kusikia. Lakini nimetembelea shule, nimekumbana na changamoto ya madawati. Nimetembea zahanati, nimekumbana na changamoto zahanati yetu haijafikia wananchi wa kutibiwa pale vile tulivyotarajia. Kwa maana hiyo, inawezekana sisi kama viongozi, mimi na nyinyi, hatuwaambii wananchi wetu. Wao wamezoea zahanati ile, unaumwa tu panado, unaumwa kichwa, unapewa panado unaondoka. Lakini zahanati ile iko na huduma mbalimbali. Kuna kliniki kubwa sana ya watoto, daktari wa watoto anakuwepo pale. Wazazi ambao watoto wao wanaugua, badala ya kupata shida kwenda Temeke hospitali, waende pale Tandika. Lakini hata wadada, mimi nasema wanangu wanaoenda kujifungua wanatakiwa waende pale. Wodi zile ziko vizuri kabisa, majengo mazuri kabisa, huduma nzuri kabisa. Sasa kazi ya kuwaeleza wananchi ni ya kwetu sisi. Mheshimiwa Mama Samia ameshafanya kazi yake kuwaambia wananchi wetu, jamani, tumejengewa zahanati Tandika na huduma zote za matibabu ziko pale. Ni kazi yetu sisi viongozi tulio chini kwa wananchi. Viongozi wenzangu, uongozi uko wa aina nyingi, lakini uongozi wenu nyinyi ni uongozi ambao kucha kutwa mnaishi na watu. Mwenyekiti wa mtaa, wajumbe wake, nyinyi ni watoa huduma ya kucha kutwa na wananchi. Lakini yuko mheshimiwa diwani na mimi mbunge pia nipo. Tumeona changamoto, kuna changamoto kubwa ambazo zitahitaji mkono wa serikali, lakini ziko changamoto ambazo nyinyi tukishirikiana na mheshimiwa diwani na mimi mbunge tunaweza tukazifanya kuziondoa kabisa bila kuleta kero kwa wananchi wetu. Kwa mfano, tumejengewa mitaro ile mizuri sana, lakini wanapoendelea na ile mitaro kuna matuta ya michanga ya udongo ule. Kujenga barabara wakati inatumika, ndugu zangu, ni sawa na kujenga nyumba mbovu karabati wakati mwenyewe uko humo humo. Ni kwamba unapitia kwenye mateso makubwa. Sasa sisi tunajenga barabara, tumepata barabara hiyo ya bilioni 1.4 zimewekwa pale na serikali. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa tutendea hilo.
Barabara ile ya Maunda mpaka kwenda Double Cabin mpaka Kilimahewa. Sote tunajua eneo lile Double Cabin limetukuza sisi wote hapa. Maisha yetu yako pale. Mchele uko pale, unga uko pale, sijui wa muogo, maharagwe, kila kitu kiko pale. Lakini Tandika kama Tandika, sisi halmashauri yetu tumesema ni kata yetu ya kiuchumi na kata ya kibiashara. Ni kata ambayo inatakiwa kupanda hadhi. Sasa kuna mambo mengine hayahitaji mbunge, hahitaji diwani, mwenyekiti ukilianzisha na kamati yako tuletee. Hata changamoto nilizozipitia pale nilitarajia nizikute katika ofisi yangu, lakini hakuna neno. Ninajua usipoliona kwenye ofisi yako ina maana bado wanapambana nalo, watakaposhindwa watakuletea. Mimi niwapongeze na niwashukuru sana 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 wenye viti. Kwa kweli nimejionea jinsi gani mnashirikiana na watu, na hilo ndio lengo la Mheshimiwa Rais wetu. Anasema sisi viongozi tupeleke tabasamu kwa wananchi, na hivyo mnavyofanya hivi tunavyokwenda tunapeleka tabasamu kwa wananchi kwa kuwaondolea kero zao. Kwa hivi niwaombe sana, kikao hiki leo ni kikao kazi, tumejionea, lakini kuna mengine nyinyi kama viongozi mnakutana nazo katika ofisi zenu. Kwa hivi mimi leo kama mbunge wenu nimekuja kuwasikilizeni. Kama mambo safi, basi mniambie mbunge ondoka, mambo safi. Kama kuna 1 2 3 ABC kutoka hapa nayo kwenda uwanja Taifa ofisini ni shughuli, basi tuambiane hapa hapa, ndio shida kuwaita mwenyekiti na wajumbe wake, kwa sababu mwenyekiti akitoka anamkaimisha mjumbe. Kwa hiyo na mjumbe naye anapitia changamoto zile zile za uongozi. Kwa hivi nimekuja hapa kwa nia njema kabisa kuja kuwasikiliza wajumbe wangu.
Naomba kama ikiwezekana, hao ambao wakopeshaji nao wapewe semina. Wasiwe kila mama akija basi anapewa mkopo tu, anapewa mkopo, mshake tabu tunakuja kupata sisi. Mama kama alichukua mkopo mmoja basi kwanza apambane na mkopo wake amalize achukue mwingine. Lakini huyu kachukua huyu, kaja tena kachukua tena mwingine sehemu nyingine, kachukua sehemu nyingine, basi wakifika pale wote wanakuja unakuta nani, labda tuchukulie wewe umekuja na bwana umekuja labda wanani Sapima, unakuja si mwendo wewe wanasema mwendo kasi, si wote umekuja pale pale kwa mtu huyo huyo mmoja. Na bwana mwisho wake inakuwa kero sasa sana. Sasa tu huyu tumtetee nani? Na bwana tufanye kama wote wanataka zamana hiyo hiyo. Bwana huyu mimi natamani nikachukua kitanda, sio kachukua godoro, huyu anakuambia mimi nikachukua friji. Tukasema hapana. Kwa hiyo tunatumia busara na hekima. Sema haiwezekani, hawa ni kina mama, tunatakiwa naona bwana kama kweli walichukua mkopo, basi walichukua mkopo kwa zamana mzuri tu, yaani kwa dhamira mzuri tu, labda kujikwamua kwenye matatizo. Na sisi mara nyingi tunawaambia, sisi kina baba mara nyingi hatulei watoto. Wanaolea watoto kina mama. Tunaweza kusikia sisi nyumbani tunaacha 3,000, tunaenda kazini. Sasa 3,000 unakuta mtu na watoto watatu. Unaona bwana, haya mtu ale asubuhi, mchana, hapo hapo apewe la shule. Unakuta ile ikizi. Kwa hiyo mama anakuwa mwenyewe hajiongeza. Anaenda kuchukua mkopo, anajua kidogo ajikamue kwenye ile janga. Kwa hiyo unakuta anaenda kuchukua mkopo, ule mkopo anaenda kuwekeza kwenye biashara, biashara inakufa. Kwa hiyo anaenda kuchukua sehemu nyingine. Na bwana anajua nikiweka pale labda naweza nikaunyanyua nikaupushi, mambo yakaenda. Unakuta tena mazagara yanakuwa shida. Mwisho wake sasa anakuwa analia. Na kwa hiyo nakuomba mheshimiwa mbunge, nakuomba sana kwa heshima. Naona nakuomba sana hili swala. Naomba ulishikie sana kidete, ikiwezekana basi wapate hata mikopo ambayo sio na riba.
Mikopo jamani, hii mikopo umekuwa ni mtihani. Tulitoka kwenye ule mfumo wa zamani wa mikopo tukaja kwenye mfumo huu, ndio mama we, afadhali hata kule kwetu tulikotoka nafua kule kule. Jamani, naongopa. Tumetoka kwenye ule mfumo wa zamani tukasema sasa turudi kwa wananchi wenyewe. Wananchi wanakalishwa vikao, siku haupo ushafanya malani yote na lako alipo. Afisa maendeleo ya jamii angekuwepo hapa angeniambia kama kweli hilo. Mimi nishapata malalamiko, wengine wameshajaza mafomu, wameshaandika katiba, siku ya kuja sijui kuthibitisha mkutano alifiwa, akuhudhuria na yake limeisha. Na sasa hii sio sawa kwa kweli, sababu ile naye mwanadamu na sisi sote hatujui tunaamkaje tunalalaje katika maisha ya kawaida. Kwa hiyo hilo mimi nimelibeba.
Baada ya ziara hii majumuisho, leo tumeingiliana tu na ugeni huko pale manispaa, lakini baada ya ziara hii viongozi wenye vitu tutakaa majumuisho na watendaji wetu wa serikali pamoja na maafisa wetu wa wilaya ili kuweka sawa hizi taratibu. Swala la mitaro tumejionea kwa macho wenye viti hawa, ile mitaro inavyokuwa kuwa ile haieleweki, yaani mtaro mwingine umeishia hapa hapa. Lakini kubwa ambalo nataka niwasisitize viongozi wangu, serikali inatufanyia mambo makubwa, lakini vitu vingine vinahitaji na sisi wenyewe. Yaani mfereji huko kwenye nyumba yako kama hivi unaugeuza shimo la takataka, unatarajia nani atoke huko aje kusafishia? Wamejaza makaratasi, machupa ya soda, sijui matakataka gani. Mfereji mpya haujaanza hata kazi. Sasa mimi niwaombe na wenye viti wangu hapa nyuma na wajumbe, tukasimamie. Tumekwenda Keko, yale karavati limejaa kipande tu hapa na hapa. Mheshimiwa diwani pale kulichokoloa lile ile michanga tukuitoa karibia laki. Imagine utoke hapa sijui kipande tu cha karavati moja, wauni wanaingia tena. Mimi nikamwambia mtakufa humu ndani, kwa sababu hakuna hewa. Yale makaravati ya duara yamejaa kibao michanga. Sasa ile michanga kajaza nani? Si tunajaza wenyewe, tunageuza mapipa ya takataka. Mimi nitoe wito kwa wananchi wangu, miundombinu ile ya serikali, serikali inatufanyia mambo makubwa. Barabara ile ya Mahunda tumeiona, bilioni 1.4 ya serikali imetuwekea pale jimbo la Temeke. Sisi jukumu letu ni kutunza miundombinu ile ikiwepo mfereji. Nyinyi ni watendaji wa mitaa, hakikisheni wafanyabiashara wale hawana shida kihivyo, na wakija kudaiwa takataka wanapiga makelele, kwa sababu huyu anayedai taka anachukua hela mlezani kwa mfereji afagie. Sasa ni waombe tukasimamie hata kwa afya zao wenyewe. Maji yakijaa yatazalisha mbu, mbu wengine wanaleta dengu, wengine wanaleta malaria, yanaweza kumsababisha mtu afe malaria. Kwa hiyo ni waombe twendeni kwenye mitaa yetu ambayo imekutwa na barabara, tuwaambie wananchi wetu wafanye usafi na tushiriki nao katika usafi, kama alivyosema pale mjumbe mmoja katika kuwatia moyo. Na sisi viongozi na mimi mbunge tawaambia madiwani walau kata moja moja, Jumamosi napokuwepo niweze kushiriki katika zoezi la usafi. Nawashukuruni sana, hilo mkalifanyie kazi, tukafanye kazi kwa pamoja. TASAF jamani, unajua kijana wangu, mimi nikushukuru na nikupongeze. Wewe umeongea kama kiongozi kabisa, na mimi kama mbunge wako umenipa madini ya kuongea. Swala la TASAF ni mpango mzuri sana ulioletwa na serikali kuisaidia kaya masikini, na kaya masikini zinazalishwa siku hadi siku, kwa sababu unaweza ukakuta kuna wajane atarajii tayari mjane amefiwa na mumewe, yule ni maskini, hana uwezo tena, ajui. Bahati nzuri mama awe amepambana mwenyewe, ameweza kujiwezesha hata kuuza mboga mboga au kama ni mfanyakazi. Sasa ulilosema lazima tathmini ifanyike, kwa sababu kuna wengine hawa waliingia kwenye kaya wamefariki, walishakufa, lakini kuna kaya nyingine imezaliwa. Sasa utakuta haya mafao bado wanaendelea watu wale wale na wengine wapya wapo. Swala zima la bima ya afya, niipongeze sana serikali kwa kuanza kutoa bima ya afya kwa wale ambao wenye kaya maskini ambao wako katika mpango wa TASAF. Ni jambo jema, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ili alilisema kwenye kampeni zake na sasa amelitekeleza. Mfumo ule Umeanza kuingiza hawa polepole. Tumeingiza kaya maskini, tutakuja awamu nyingine, mwisho tutajikuta wote tunaingia katika mfumo wa bima ya afya. Mimi niwaombe na tuendelee kuwatunza, lakini tutakapofanya zile tathmini lazima tunaanzia kwenye ofisi ya mtendaji. Mimi nitalichukua, nitalipeleka halmashauri, lakini nitapeleka pia bungeni. Nitaliuliza na nitaenda kulifanyia kazi, na nyinyi wenyewe mtasikia majibu utakayopewa. Mimi nitarudi kuja kujua. Hilo ni tatizo la wazi. Bahati nzuri mimi ni mbunge wa vipindi virefu, najua changamoto ya TASAF, naijua vizuri sana. Nimelipokea na umelieleza kitaalamu, yani umenipunguzia. Mimi nitauliza tu, je, lini serikali itafanya tathmini katika mpango wa TASAF? Sasa kwenye yale ya nyongeza yale ndio hapo atapata mabomu yangu. Ninashukuru, lakini kwenye maafa na hasa kwenye majanga mbalimbali ya dharura, tunapoishi wanadamu hatutarajii, lakini yapo na majanga ni vitu vinavyokuja kidharura. Mimi niseme iko ofisi ya waziri mkuu ya kushughulikia maafa makubwa na madogo madogo yale ambayo nyinyi mnapambana naye. Tutapambana na diwani, tutapambana na mbunge, tutapambana na mkurugenzi na mkuu wetu wa wilaya. Yanapokuja maafa yale ambayo yanawazidi, mnatakiwa mtuletee, tushiriki pamoja. Maafa yanapotokea, kama alivyosema kijana wangu, wananchi wanataka kutiwa moyo, sio kwa makubwa, hata madogo. Pale Mabatini leo tumeenda pale, walipata maafa. Mnakumbuka yule binti alianguka, yule mama ghafla kisha kwa kaya maskini, mwanaye mtegemezi alishafariki. Sasa unafanya nini? Ni lazima tutathmini tena upya kaya maskini, ili wale wengine ambao wamezalishwa sasa hivi na wenyewe waweze kupata huduma. Kwenye changamoto ya maji taka Nyambwela, mimi nikwambie mwenyekiti wangu Musa, hili swali nimeliuliza, yanayoanzia Sandali na limekuja hapa na Mheshimiwa Naibu Waziri. Tumetokea Sandali na mtaro ule, tumekwenda nao mpaka Kilakala pale unapokomea pale kwenye daraja lile. Tumefika pale kwenye daraja kule bado haujajengwa. Hiyo ni kazi yetu kuomba fedha za kujenga. Mimi Mheshimiwa Diwani kwenye halmashauri, kwa sababu mradi ule umejengwa na halmashauri yetu. Changamoto nimeiona, nyumba kabisa bati kabisa kama yani nyumba kama kwenye bahari, bati zimekuwa nyekundu. Nimeiona kwa macho changamoto hiyo. Na Mheshimiwa Naibu Waziri alisema kwamba ataongea kwa sababu wao wametengeneza mifumo kwenye viwanda, wamewaelekeza watumie mifumo ambayo haina athari kwa wananchi. Ikiwezekana yale maji wayatibu kabla hayajaenda kutawanyika kwenye mtaro. Kwa hiyo yale maji ya rangi rangi lazima yatibiwe kule kiwandani. Ndio utaratibu ambao uliwekwa kule kwenye viwanda wale. Kwa maana hiyo yeye aliliona kwa macho naibu waziri, na nimekuja naye mwenyewe mguu kwa mguu mpaka kule kwenye mtaro. Labda mheshimiwa diwani siku hiyo kwa vile niliulizia Sandali, lakini tulikwenda mpaka Kilakala tukapita, mheshimiwa mwenyekiti Musa. Kwa hiyo ile ulipo na linafanyiwa kazi kule, ulijaa ule mtaro, uliachwa mtaro mkubwa hivi kama usawa huu, huku kote ulifukiwa ukabaki nusu. Serikali halmashauri yetu, nimpongeze sana mkurugenzi wangu Satula, amelifanyia vizuri sana. Wameanza kijiko kilikuja pale kilianza kufumua ule mtaro. Kwa hivi mimi niwashukuru, lakini ombi langu tufanye kazi kwa pamoja, tukishirikiana sisi mapacha watatu, serikali tatu hizi za kuanzia serikali ya mtaa, ofisi ya diwani na ofisi ya mbunge, tutakwenda sawa. Changamoto hizi za Temeke ni changamoto ambazo kwanza tuishukuru serikali jamani. Ili jimbo, unajua mtu unapokuwa wewe kama wewe huwezi kujua hali ya mwenzio.
Lakini serikali yetu imefanya kazi kubwa sana katika jimbo la Temeke. Mimi binafsi ninaipongeza na kuishukuru kweli kweli. Niipongeze kweli kweli serikali hii. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umefanyika vizuri sana katika jimbo la Temeke. Zilizobaki ni changamoto. Tukifanya kazi kwa ushirikiano, ofisi ya mtendaji wa mtaa na mwenyekiti, ofisi ya diwani na ofisi ya mbunge kwa pamoja, kwa sababu unakuta sehemu kunahitaji gari lori tu likazoe zile nani zile hayo matakataka. Tunataka wananchi mpaka wapige makelele. Malori manispaa ikosi lori. Hivi manispaa yetu ile inakosa lori kweli? Yapo malori. Tunahitaji nguvu kazi ndogo tu ya vijana waweke waje watuzoe zile takataka. Mafuta yapo. Kwa hivi mimi niombe, kama Mheshimiwa Rais ameomba mifumo yote ya serikali iongee au ioane, na sisi, mimi niombe sisi kama mifumo tuongee. Tukifanya kazi kwa pamoja, sisi tumeingia, lakini na nyinyi mtaendelea kuwa viongozi, mtarudi na turudi, kwa sababu wananchi tumeondoa kero zao.
Let it go.